Sasa fikra hizi si kwamba zimezalikana tu mahali hapa na pale, la, fikra zimetoka mbali. Tutamtoa vipi Muislamu katika maadili ya Uislamu wake? Tutamtoaje katika dini yake? Kwa hiyo ikaja katika upande wa kifikra na upande wa kiakhlaq, alghazu alakhlaqi, vita vya kimaadili, maadili yakachafuliwa, na hivi ni vita vikubwa zaidi kuliko vita vya silaha, kwa sababu wewe Muislamu, wewe mwenyewe waona kile unachokifanya ni sahihi, na pengine ukakitetea kwa nguvu kubwa sana, mapovu ya kutoka kwamba dini haijakataza. Kwani dini imekataza mziki? Wapi? Mahali gani? Sawa tu. Dini imekataza mirungi? Wapi? Dini imekataza mirungi? Lete aya moja tunasema mirungi haramu. Mashehe wakubwa wakubwa, kaona watu kwenye TV wamevaa vilemba, si kutoka Yemen, kutoka wapi, waona mashehe wanakula mirungi kweli kweli. Kwa hiyo ni vita imewekwa ya kifikra na ya kiakhlaq, mpaka mtu anaaminishwa kwamba kile anachokifanya ni sahihi, na akawa anakitetea, akatafuta aya hii na zile na shubhat, wa huwa la yash'ur. Allahu almusta'an. Aya hii kama utafuatilia kwa ndani ya mambo mengi ambayo yamekuja ya kutia utata katika dini na kutaka kushambulia dini kwa ndani, utaona kuna mambo mengi sana, hasa hasa safu ya mustashriqun imechafua sana Uislamu, kwa sababu tafahamu sisi makufar wametoka katika thalatha tawabir: الطابور الأول، الطابور المستعمرون كما يقال لهم، وهم المخربون، والطابور المنصرون يسمونه المبشرين، والطابور المستشرقون. ثلاث طوابير zimetoka safu tatu na kila moja na lengo lao ni moja. Kuna kundi la watu liliitwa wakoloni, wakaingia katika miji ya Waislamu na isiyokuwa ya Kiislamu, wakapandikiza mabadi zao, ikawa lengo kubwa ni kuiba tharawati za watu, mali za watu, uchumi wa watu, wakajenga mamlaka yao na makoloni yao na sheria zao na tamaduni zao wakazileta. Hawa wanaitwa almustamiruna kama wanavyoita, lakini sawa sawa ni mukharibuna, waharibifu. Wakoloni wa Kiingereza, wa Kifaransa, wa Kireno na mbali, wa Belgium, wa Belgiji na wapi wapi wapi, wote hawa walikuwa ni Wataliano, wameingia katika miji wakaiba mali za watu. Hili jambo liko wazi. Kadhalika kuna taburu, neno at-taburu al-munassiri, taburu al-munassirun, wenye mubashirun, watu wa unahitaji Kiswahili wabashiri wanahitaji wamishionari, Kiingereza hiyo lakini sio, lakini Kiswahili vyote hivi missionari, kwa kuja kuwabatiza watu, kuwatoa katika dini zao, kwa sababu Uislamu una miaka mingi. Kwa hiyo umekuja wakagawa kundi la watu. Uislamu kuingia Afrika Mashariki hii leo na zaidi ya miaka 1400 takriban au 1300. Kadhalika ikaja taburu almustashriqun. Hawa ni wataalamu maalum waliokwenda kusoma elimu ya dini ya Kiislamu katika nchi za Kiislamu, na baadhi yao tulikuwa tumewataja katika baadhi ya mihadhara kama kina nani Mr. Humphrey, kama yuko kweli huyo mtu sio kumsoma mwenye kitabu Miftahu Kunuzi Sunna anaitwa nani? Na Arend Jan Wensinck, Mholland. Arend Jan Wensinck mwenye Miftah Kunuzi Sunna. Kadhalika mwenye kitabu ambacho kinaitwa Al-Mu'jam al-Mufahras li Alfadh al-Ahadith. Wanaandika vitabu, wamekuja kusoma katika nchi za Mashriq kama Suria na Dimashq huko, wamesoma Masri, Iraq na nchi mbalimbali za Kiislamu. Wameingia wakakaa Lebanon, wakausoma Uislamu vizuri kabisa, wakaingia katika fani mbalimbali. Hawa wameingia katika fani za hadithi, wale wameingia katika masala ya sheria, mambo ya fiqhi au usul fiqhi, au kwenye kismu tafsir, wale wakaingia kwenye kismu tarikh, wakasoma tarikhi ya Kiislamu vizuri kabisa, Wamesoma usuli fiqh vizuri, wamegawana namna. Kwa hiyo Arend Jan Wensinck alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya hadithi, akasoma vizuri sana mambo ya hadithi, akayajua vizuri kwa kiasi chake, na akaandika vitabu. Na moja katika kitabu kilichoandikwa ni hiyo Miftahu Kunuzi Sunna. Ameandika ili kupiga vita Uislamu, lakini leo chasaidia Waislamu, na kikapelekwa kwenye chuo kikuu cha Leiden, maktaba Leiden huko Netherlands, Holland, Uholanzi. Na kadhalika hiyo Al-Mu'jam al-Mufahras zikaandikwa, lakini lengo lao ni kutaka kuuchafua Uislamu na fikra zao. Katika taarikhi hivyo hivyo kuna mambo mengi wameandika, mengi wameingiza katika sharia, wakaichallenge sheria ya Allah, lakini hawakuweza. Kwenye Qur'an ni watu wanajua mambo ya qiraat na mambo ya tafsiri, wa mufassirun wanaandika. Kwa hiyo ukija wewe na ubebeshaji wako, umesoma soma miezi mitatu, mwaka mmoja, hujui kitu, basi hapo utaumia. Na sio kwamba umekwisha, wapo na wana vyuo vyao Sorbonne, wapi wapi, wamefungua university yao, na bali katika kila university zao wanafungua Islamic study, wanafanya brainwashing. Sasa Uislamu wako kubabaisha babaisha wa miezi mitano, kijapo lazima utakwenda na maji. Ndio maana Waislamu watakiwa wasome ule Uislamu wao waujue, kwa sababu kuna watu wameusoma Uislamu na wana shubhat, watakiwa wapambane na watu hao almustashriqun. Na baadhi ya ahlul ilm wamesimama kupambana na mustashriqun, wakaandika vitabu mbalimbali, lakini lazima kwanza usome historia wao, wanaizungumza vile wanavyotaka wao, wanawadhoofisha baadhi ya riwaya vile wanavyotaka wao kwa misingi, tunaona kama vile misingi ya sawa sawa, lakini hamna kitu. Si jambo sahali, kwa maana utakiwa wewe usome alafu ujue namna ya kupambana na hizo shubuhati. Sasa wewe kuingia tu katika mitandao ya kijamii huko ukaanza kupambana, hujue pambana na nani, kuna nguvu kubwa sana ambayo wewe huiwezi kupambana nayo. Ni fikra zimeandikwa katika lugha mbalimbali. Kwa hiyo watu wamedhanishwa hivyo, mbona kuna hiki, mbona kuna hiki, mbona kuna hiki, hadithi yasema hivi, mbona kuna hadithi ile yasema vile, itawezekana vipi, kiakili hii haikubali. Waona kuna na akili tu, mpaka kuna baadhi ya mambo ambayo ni musallamati katika dini unatia shaka wewe kwamba kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu min jahlik, min qibali jahlika uti, kwa upande ule ujinga wako uliokuwa nao na kufuatafuata tu kudonoa donoa, kutaka kusoma dini, خلاص wabaki wewe mwenyewe huwezi kujitetea wala huwezi kumtetea mwingine. Lakini silaha kubwa ni ilmu. Ukishasoma utajua kwamba hii ni sawa na hii si sawa, vinginevyo uwe muqallidi. Sasa ushapata shubha ndio utafuta simu sasa, shekhe, hapa vipi hapa, mbona hapo kuna hivi? Wewe endelea tu na utaratibu wako, soma tu, usitake kuuliza. Kwa hiyo watu wajue hivi, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Sasa kuna watu wanaingia katika kamba zao na habaili zao na katika nyavu zao wako. Sasa Allah anatoa karipio, waman yartadid minkum an dini, na yoyote atakayeritadi miongoni mwenu akaiacha dini yake. Sasa ile mafunzo ya sawa sawa ukayaacha ukafuata fikra za watu hao, fayamut wa huwa kafir, akafa na hali ya kuwa ni kafir, faulaika habitat a'maluhum, hao ndio wale ambao zimeporomoka amali zao, amali zao zimekwenda bure, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Yale yote uliyofanya, kama ulitoa sadaqa, kama ulifunga Ramadhani 20, 20, 30, miaka 40 umefunga swala zako, alfajiri zako ulikuwa ukizitoka kwa baridi na joto, zote zimeporomoka, zote hazihesabiki kitu, kwa sababu umekufa katika kufru. Tabu zote ulizozipata kwa ajili ya ibada na mengineyo, habitat, zimeporomoka zote. Faulaika ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hao zimeporomoka amali zao katika dunia na akhira. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, na hao ndio watu wa motoni, humo ni wenye kukaa milele, wao humo ni wenye kukaa milele. Kwa hiyo watu wanaingiwa na kufuru kwa fikra zile zinazoletwa. Kwa hiyo tahadharini juu ya hili na hali hii tuliyokuwa nayo ya utandawazi, watu wakawa kuna usahali katika mawasiliano, leo kufungua papo mara moja tu hapa katika simu yako Ikaja maalumati chungu nzima, maelezo chungu nzima, kile unachokitaka wewe. Ukafungua kwenye YouTube maadamu una bando ya kutosha, ukafungua huko kwenye YouTube ukapata habari chungu nzima, ukasoma kwa huyu, ukachukua kwa yule. Njia za kufikisha maalumati zimekuwa nyepesi, kwa kufuru nayo inatambaa kwa haraka. Kama hukujenga misingi katika dini yako, basi utakuwa ni muhanga wewe wa mapambano haya. Wala yazaluna yuqatilunakum, na wala hawataacha kuwapigeni vita, kwa maana wataendelea kuwa wanawapiga vita. Vita yao ni alghazu alfikri, alghazu alakhlaqi, alibahiyya, vita vya kifikra, vita vya kiakhlaq na uchafu. Kwa hiyo watakuaminisha mpaka umeamini, ukasadikisha hivyo, ukapenda yao, ukatamani na wao uwe kama wao. Ikawa sasa wewe, maanake mara nyingi mtu akishakipenda kitu basi na atamani naye awe kama vile. Akitazama picha ya Kihindi akimpendezesha, atatamani awe kama ekta yule, si ndio? Atamani naye awe kama huyo. Tazama picha ya kizungu, basi atatamani awe kama huyo. Kama ni mambo ya ni movie fulani, basi atatazama awe kama fulani. Kama ni mpira, atatamani awe kama mchezaji fulani. Si atokee? Basi hiyo kazi ya kutamani. Sasa wewe utaka uwe kama Bruce Lee, wewe utaka uwe kama Muhammad Ali, wewe utaka kama Mr Bean, sijui nani twaje, wewe utaka. Sasa wewe binadamu wa vipi basi? Kuwa nguruwe eh? Wewe utaka usome na siasa mkubwa, wewe uwe tajiri kuliko watu wote, wewe uwe na ilmu kuliko watu wote. Sasa hii ilmu na hawa wachekeshaji na hawa wachezaji mpira itaendana vipi sasa? Kuonyesha kwamba ushawezwa wewe. Wewe wamekuweza tayari, fikra yako kuchafuka, umekuwa na fikra za kitoto, huwezi kuvumilia tena. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kuwa namna hiyo. Muislamu anatakiwa awe na thawabit, awe na thabati katika jambo lake alilonalo, hakuna kuyumba. Hii ndio jambo la sawa sawa, kwa sababu vita ni kubwa na vita itakuelekea wewe na familia yako. Kwa hiyo lazima ujue namna gani ya kuelekea kupambana na hali hizi, ili usije ukatekwa ukaingia katika kufuru. Dini yako ndio rasilimali yako, fadinu rasul mali fastamsik bih fadayauhu min a'zami alkhusrani. Yani maneno mazuri kabisa ya Imam al-Qahtani, yuktabu bimai al-ain kama wanavyosema, ni maneno ambayo yanastahili kuandikwa kwa maji ya macho.